Kina mama kutoka mji wa Mapenya na Mkunumbi kaunti ya Lamu wamesema akina mama wa kaunti hiyo wana nafasi kubwa ya kuleta uwiano na upatanisho katika jamii za maeneo hayo. Wakizungumza baada ya kupokea mafunzo kutoka kwa shirika la kijamii la Kiunga Youth Bunge Initiative, wameelezea kuwa akina mama wana uwezo wa kujadiliana na pande zinazozozana katika jamii na kuleta upatanisho, uwiano na amani. Wakati huo huo, akina mama hao wameelezea kuwa matumizi ya mihadarati ndiyo changamoto kubwa inayokumba jamii na kusababisha migawanyiko.
Mihadarati inasababisha shida nyingi, ugomvi, wizi, umeona? Sasa haya katika kijiji chetu kidogo kinashusha huu mji, haupati kusonga mbele.
Ukiangalia bangi, hatujui kama Mpeketoni inalimwa ama mashamba eneo yetu yanalimwa, hiyo sisi hatujui na hatujajua. Lakini kama tungelijua zile source ingeweza kusaidia, pengine tukisaidiana na serikali.
Tuko na almost 100%. Sisi ndio tunabeba kila kitu. Tunaona hata conflict zikitokezea, kina mama tuko tayari kusuluhisha. Inabidi yani hata kama niwe mama ubebe lawama, lakini uhakikishe ile amani haitakatika, itaendelea. Unaona? Kwa hivyo tuko na nafasi kubwa sana sisi kama wamama.
Kina mama, unajua hawa ndio wako na siri, na vile vile ningeomba kama inawezekana wapewe mafundisho ile tunaitwa empowerment, vile vile mapato kidogo kidogo waweze kujisimamia hawa wenyewe.
Tuache zile itikadi kwamba mwanamke kwake ni jikoni. Hapana, kasumba hiyo imepitwa na wakati, sababu ni vyema kama wakina mama, wamama wa hapa mjini waweze kuenda na wakati. Kuenda ni wakati ni kuangalia yale challenges ambazo zinatukabili.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Mwenzangu Jeff Mugire atakuwa anakuja kwako ndani ya muda usiokuwa mrefu kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari viwanjani kwenye Zilizala Viwanjani. Nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa, akiridhia Maulana, kesho tena.